Mambo matano ya msingi kwenye maisha yako ambayo unapaswa kuyatambua. Ni matumaini yangu ungependa kuyatambua mambo haya matano ambayo ni ya msingi kabisa kwenye maisha yako. Tafadhali, kama wewe ni mara yako ya kwanza kabisa kuungana nasi kwenye chaneli yetu hii ya Nguvu ya Maono Media, unaweza ukafanya kitendo cha kiungwana kabisa kwa kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe, kisha kitufe cha alama ya kengele. Kwa kufanya hivyo, utakuwa wa kwanza kabisa kupata mafundisho mbalimbali tunayoyatuma. Hakika Nguvu ya Maono Media ni mgodi wa maarifa, hautajutia kabisa kutufuatilia. Twende moja kwa moja tukaangalie mambo matano ya msingi kwenye maisha yako. Jambo la kwanza, watu wana sababu zao za kukaa na wewe na wasipokuwa nazo wanaondoka. Jambo la msingi ambalo unapaswa kulitambua kwenye maisha haya, asilimia kubwa ya watu wana sababu zao za kukaa na wewe na wasipokuwa nazo wanaondoka, wanakuacha. Asilimia kubwa ya watu hawajui kana kwamba hao watu ambao wanakaa nao wana sababu za wao kukaa na wewe. Kwa hiyo unapaswa utambue ya kuwa watu wana sababu zao za kukaa na wewe na wasipokuwa nazo wanaondoka, wanakuacha kabisa. Haipaswi uumie kabisa. Jambo la pili la msingi ambalo unapaswa kulitambua, sio kila mtu ni mzuri kama maneno yake. Kwa hivyo hatupaswi kumwamini mtu kwa urahisi. Hili ni jambo la msingi kabisa. Sio kila mtu unayemwona ni mzuri kama maneno yake anavyozungumza. Kuna wengine wanaweza wakawa wanazungumza maneno mazuri, lengo ni kukuvuta tu mwamini, na baada ya kumwamini anachokifanya anakuumiza kabisa. Asilimia kubwa ya watu wameumizwa na watu wengine kwa sababu waliwaamini wale watu kutokana na maneno yao mazuri waliokuwa wakiwaambia. Kwa hiyo haipaswi kabisa kumwamini mtu yeyote kwa sababu ya maneno yake. Usimwamini mtu kiurahisi kabisa kwa sababu ya maneno yake. Hata kama anazungumza maneno mazuri, maneno tu sio kigezo mojawapo au kigezo sahihi cha kumwamini mtu. Jambo la tatu, watu wengi wa muda watakuja na kuondoka kwenye maisha yako. Jilinde wasikuathiri kabisa. Unapaswa utambue watu wengi wa muda watakuja na kuondoka kwenye maisha yako. Unapaswa ujilinde wasije wakakuathiri. Usiwape nafasi kwenye maisha yako. Lakini jambo la nne, huna wajibu wa kuwa na maana kwa wengine. Unapaswa utambue ya kuwa hauna wajibu wa kuwa na maana kwa wengine. Usijilazimishe au usiwalazimishe watu wengine wakuelewe. Asilimia kubwa ya watu wamekuwa wakiumizwa pale wanapokataliwa. Kwa hiyo jambo la msingi kwenye maisha yako ambalo unapaswa utambue, huna wajibu wa kuwa na maana kwa wengine. Lakini jambo la tano ambalo ni la msingi kabisa, unastahili kusherehekea si tu vile umekuwa, lakini vile ungekuwa, lakini ulipigana usiwe. Jambo la msingi kabisa kwenye maisha unalopaswa kutambua, unastahili kusherehekea si tu vile umekuwa, lakini vile Ungeweza kuwa, lakini ulipigana usiwe vile. Ni matumaini yangu umebarikiwa na mafundisho yetu. Tafadhali unaweza ukashare ujumbe huu kwa ndugu, jamaa na marafiki. Tukutane kipindi kijacho na kupenda sana.